Baada ya manispaa ya Kinondoni kuwa chini ya meya kutoka Chadema kwa miezi kadhaa kabla ya kuvunjwa kwa halmashauri hiyo na kusababisha kurejewa kwa uchaguzi wa kumtafuta meya wa manispaa hiyo. Uchaguzi huo uliokuwa na upande mmoja, yaani wajumbe kutoka CCM pekee, ulikuwa ukifanyika chini ya ulinzi mkali wa jeshi la polisi, huku Benjamin Sitta akiibuka mshindi. Hata hivyo, tofauti na chaguzi zingine zilizokwisha kufanyika katika manispaa hiyo, waandishi wa habari walizuiliwa kuingia kwenye chumba cha uchaguzi ikiwa ni utekelezaji wa agizo la mkurugenzi wa manispaa hiyo.
Wamesemaje? Wanaomba wakishamaliza vitu vyao vyote, kama nataka muwaoji hawa watu jinsi uchaguzi ulivyoenda. Na nimejaribu kumshauri mkurugenzi akasema hapana.
Wabunge kutoka vyama vya Chadema na CUF ambao walipaswa kushiriki katika uchaguzi huo wanasema wanakwenda mahakamani kupinga uchaguzi huo.
Jumbe kwenye vikao kama hivi kuna akidi, na kwa idadi ya madiwani 34 waliopo, akidi wanatakiwa wawe madiwani wasiopungua 23. Sasa hivi tunavyozungumza, kura zimepigwa na madiwani 18.
Lakini kama haitoshi, Kinondoni ina kata 20. Madiwani wa kata Chadema wana 8, CUF wana 3, 11 na CCM wana 9. Mantiki ya kawaida kabisa, kawaida kabisa inaonesha kwamba wananchi walishaamua kuwapa uongozi wa manispaa ya Kinondoni Ukawa.
Akizungumza kwa niaba ya vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, katibu mkuu wa Chadema anasema kuanzia sasa wameachana na dhana ya kulalamika na kwamba watakachokifanya ni kukusanya ushahidi wa kutosha na kutafuta haki katika vyombo vya kisheria.
Hakitakuwa chama cha kulalamika tena. Huu ndo msimamo kwa yale niliyotendewa leo na natoka nao leo hapa. Hatutakuwa walalamishi tena. Tutakusanya ushahidi, tutautumia huo ushahidi katika vyombo na mamlaka husika kudai haki zetu.
Uchaguzi wa kumtafuta meya katika manispaa kubwa zaidi Tanzania, manispaa ya Kinondoni, Dar es Salaam, ambapo hii leo uchaguzi huu ulikuwa umegubikwa na figisu figisu nyingi za kisiasa, lakini pia vikosi vya polisi vikiwa vimetanda katika eneo hili, lakini pia waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo ITV vilizuiliwa kuingia na kushuhudia namna ambavyo meya alikuwa akitafutwa katika chumba cha kupigia kura. Kutoka manispaa ya Kinondoni, Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.